Kule kuacha haramu kutofanya ni moja katika ibada, lakini hizi haramu ziko aina nyingi sana, na mimi nizipitie kuzielezea japokuwa kwa uchache. Ndugu zangu, kabla kuzieleza vigawanyo vya haramu, nini hukumu ya kufanya haramu? Kufanya haramu hukumu yake ni kupewa adhabu ima hapa duniani na akhera, au hapa duniani peke yake au akhera peke yake, lakini lazima anayefanya haramu apewe punishment, aadhibiwe lazima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika vigawanyo vya haramu wenyewe watuambia, ma takunu nufusu da'iyatun ilaiha almaasi muhabbaba. Katika vigawanyo vya haramu kuna aina nafsi zenyewe zapenda. Kuna baadhi ya haramu nafsi za furahi na nafsi zajipendekeza katika haramu kama hizo. Mfano kama kutazama wanawake, hakuna mtihani kwa wanaume. Mtume swalla sallam asemaje? Ma taraktu fitnatan adharra lirijali minan nisa. Katika riwaya nyingine, lilulamai, sijaacha fitna ambayo ni madhara kwa wanavyuoni, sio watu wa kawaida tu. Wewe angalia hapa mjini Unguja, subhanallah ya akhi, utapanga wewe nde Forodhani ukale mbatata, lakini ukirudi wewe umejaa haramu. Manake wazungu hizi siku za baridi waiona chupi, siku za joto sasa tembea uchi wale. Ya akhi, imekuwa sasa huwezi kutembea, huwezi kwenda sehemu. Na ilikuwa twatamani serikali angalau iweke sharia, mtu akiwa sehemu za public ajistiri mpaka mapaja. Ha, mapaja wanavaa ovyo bwana. Wewe pale hujui, ukizunguka huku unao, ukizunguka huku unao, wamevaa uchi kiasi, hali mbaya sana. Na nafsi, urongo, usidanganyike, nafsi yapenda kutazama wanawake. Hakuna fitna. Mtume asema sijawacha fitna ambayo kwamba ni midhara sana kwa wanaume kama wanawake. Sasa wewe ukiangalia zile mbegu za kizungu, mbegu nyekundu, yataka imani, si mchezo. Yataka imani, upige udhu billahi. Siwafichi. Mtu akitembea na mke wake hii Unguja sasa hapa Stone Town, anampa mtihani. Wajua wanawake hawapendi kuona mwanamke mwenzake uchi. Wewe kwako raha, na leo naona nyembamba, kesho naona nene, leo ndefu, kesho fupi, lakini ule mkeo ndo anaona haya. Ah, mume wangu tusipite tena kwa kuturudi. Nini, mimi nasikia kichefuchefu. Hasikii kichefuchefu, anaona mume wake leo anaona vitambara rangi tofauti tofauti. Asema huyo atashiba kwa macho. Hatari. Sasa kuna maasi ya urongo, usisikie, nafsi yapenda, utashika tasbih Allahumma salli ala Muhammad, lakini ukifungua jito utafungua kwa mbali hivi, lakini tayari papo na macho yana Mungu ameajalia yako very sensitive. Yaani wewe ukimwona mwanamke huwezi kuangalia kichwani moja kwa moja, utashuka mwanzo angalia amevaa nguo gani. Subhanallah, subhanallah. Na ndio ule Luqmanul Hakim alimwambia mtoto wake, ya bunayya, mtoto wangu, afadhali utembee wewe, utembee nyuma yako awe kuna simba. Jamani, kuna mtu aweza kutembea hapo? Kuna kutembea tena hapo? Unajua anakufuata nyuma simba, utatembea wewe, utakimbia? Lakini asema ni amani utembee nyuma yako kuna simba kuliko utembee mbele yako kuna mwanamke. Lakini si twapenda tena, mwambie excuse me, pita mbele unipe raha. Subhanallah. Angalia Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalus salatu wasalam. Mwenyezi Mungu alipotuambia kisa chake alipofika Madian, akawakuta wale wasichana wawili, si ndio? Simeelezewa kile kisa cha Nabii Allah Musa, alikuta wasichana wawili hawawezi kuteka maji. Nabii Allah Musa akawatekea yale maji, kisha akarudi kwenye mti akasema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Tena hii dua ukiwa wataka kuoa ikariri, kesho utapata mchumba.
Hii dua, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Au mke pia hakusikilizi sikilizi ukimsomea nini? Mwenyezi Mungu asema katika hii aya pale pale, rabbi inni lima anzalta, falamma tawalla ila dhilli, alipokwenda kwenye mti akakaa, qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fajaathu ihdahuma tamshi alas. Hapo hapo kaja kisichana, hey, salamu alaykum, baba ukuita, inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma sakaita, baba kuita ataka kulipe kwa kazi uliyotufanyia. Kumbe wale wasichana walikwenda kule wakamwambia baba, kuna mwanamume mashallah mashallah, mwanamume mashallah ana imani. Sio kuna mwanamume mashallah, kuna mwanamume mmempenda, ndio maana yake. Unaona dua hiyo, Nabii Allah Musa akashapiga vitu hapo, akashamwambia Mungu, ya Rab, mi hapa unanijua nimekuja, sina yoyote, ni wewe tu, kwa hiyo nisaidie na mimi mpate mwenzangu. Mungu akamwambia fajatu ihdahum. Sasa yule mwanamke alipokuja, Nabii Allah Musa alimwambia yule msichana, wacha mimi nikae mbele, weka nyuma, ikiwa ni kulia utanambia kulia, au rusha mawe upande wa kulia, nitakona kulia. Ikiwa kulia. Nabii Allah Musa anaogopa kutembea nyuma mwanamke, lakini ati mimi na wewe mawalii sana. Baba we, hata kumalizia thawabu za swala zote isha, mpaka ukifika nyumbani una kitu. Wewe fuate tu, hasa wako kwa kizungu watakumalizia. Umetoka msikitini mwenyewe na tasbih yako, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, ukifika nyumbani huna hata moja, zote zimekwenda na kuku wa kizungu. Kwa hiyo kuna dhambi nafsi zapenda sana. Ya kwanza ni kutazama wanawake, na ndio ukaona tukaambiwa tufunge macho. Katika Qur'ani kumekuja kutajwa haramu tofauti tofauti. Mimi hata sijaingia katika masala ya kula mali ya haramu, naona niko kwenye haramu peke yake na sijui kama nitapata tena nafasi. Qur'ani imeelezea haramu kwa kuonesha umuhimu wa haramu kwa vigawanyo tofauti tofauti na aina tofauti tofauti. Mfano, kuna haramu inaitwa tahrimu zawaji bi asnafi muayyana minan nisa. Kuna tumeharamishiwa, kuna wanawake fulani hatufai kuoa. Hurrimat alaikum ummahatukum, mpaka mwisho wa aya. Na tafadhali ndugu yangu, asotajwa ndani ya Qur'ani usimuingize. Hii aya haikubakisha aina wanawake ambao hawafai kuoa, wengine walobaki wote oa wao. Fanya nini? Sijui mke wa shemeji, sijui mke wa babako mkubwa, sijui mke wa babako mdogo, mke wa ndugu yako, baba na mama amemwacha, muoe. Si amemwacha mwenyewe? Ujinga, mvake yeye si wako. Mimi ni ule talaka wangu. Sasa ulikuwa unataka mfanye nini? Si umemwacha wewe, mwacha achukuliwe na wengine. Sasa kuna haramu kwa kuoa ni wanawake maalum wasiomo ndani ya hii aya, usiwaingize. Wewe usitukue mila yako ndiyo sharia. Sisi kwetu hawaoleki, nkwenu, sisi kwetu huoleka. Akikaa vibaya, maadamu si maharimu yako, hakutajwa kwenye Qur'ani, muoe. Kadhalika sehemu ya pili, tahrimu alfisqi walfujur. Mungu kaharamisha kila machafu. Innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha, kila baya Mungu ameliharamisha, hakuna baya limeruhusiwa katika sharia. Sehemu ya tatu hii yaitwa tahrimu alajaib, yani ni miujiza hii, yani kuna haramu kimeujiza kivipi? Yani tahrimu man'in, kakatazwa tu. Hii ni ilipatikana kwa Nabii Allah Musa. Mwenyezi Mungu asemaje? Waharamna alaihim almaradhi'a, wale wanawake wenye kunyonyesha wote, kila anayekuja anampaziwa, hataki fungua kunywa. Kwa nini? Mungu hataki. Kwa nini? Mungu atakanyonyeshwa na mamake. Mpaka alipokuja mamake Musa, ha, we mtoto we, kwani haya si matiti haya? Hivi matiti, sijui nyinyi huita nini Unguja huko. Hivyo maziwa, si maziwa ni yale ya dukani. Haya maziwa ya mwanamke, maana yake siku hizi kuna maziwa ya ng'ombe, kuna maziwa ya ngamia, maziwa ya mama. Mungu asema waharamna alaiha almaradhi, tukamharamisha Wanawake wote, matiti yote yakawa haramu ila titi la mamake, yani maziwa yote yakaharamishwa ila ziwa la mama. Na hapa nataka masala ni yaigusie, sikupenda, lakini kuna watu huona mke wake akizaa hafai tena kumgusa matiti. La, hatakuwa mamako tu, usiwe hasidi ukamkosesha mwanao. Maana kuna wengine wakinyonya tamaliza yote mwachie nayo yule mtoto, ngawe chukua moja kama la kulia kushoto, mwachie yeye. Lakini haimaanishi ukimnyonya mkeo kama amezaa na wewe utakuwa na yeye atakuwa nani? Mamako. La, si makosa. Hawi mke hawi mama. Wako watu mila yao kwambia kunyonya matiti kile chakula cha watoto. Mungu pia na sisi ametuwekea. Kwa hiyo katika mfano wa haramu uliotajwa ndani ya Qur'ani ni hini, lakini hii si haramu kwamba ni haramu, hii yaitwa haramu man'in. Mungu tu alikataza kwa Nabii Allah Musa ili kutaka kuonesha kwamba wewe tumekwambia tutamrudisha mtoto wako, tutamrudisha kwa namna iliyokuwa nzuri sana. Aina ya nne, tahrimu adhabin, kuna kuharamishiwa kwamba ni adhabu. Adhabu yao ni kuwa wameharamishiwa kitu fulani. Nao kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza katika surati Al-A'raf, inna Allaha harramahuma ala al-kafirin, Mungu ameharamisha chakula, maji. Si wale walioambia afidhu alaina, tupeni na sisi hicho Mungu alowapa. Mwambie inna Allaha harramahuma ala al-kafirin, haramu chakula cha peponi kwa watu ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu haramu, hakuna, ni haramu kwenu nyinyi, hamfai kupewa kula, hamfai kupewa kunywa. Peponi haifai kumsaidia, huwezi hata ukitaka kumsaidia kafiri. Sasa hii niambiwa tahrimu adhabu, si kwa chakula ni haramu, ila kwa kuwa yeye uko kwenye adhabu, na mmoja katika adhabu ni kuwa ni haramu chakula. Sehemu ya tano, tahrimu mat'umatin makhsusa, kuharamishwa chakula maalumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hurrimat alaykumul maitatu, bas maiti hatufai kumla. Mbuzi amekufa, kuku amekufa, hafai, ni chakula maalumu, si kila chakula. Sehemu nyingine, tahrimu alhirman walhalaka, kukoseshwa na kuangamia kile kiloko, yani kile kitu na Mungu ameharamisha hakipo. Wa haramun ala alqaryat wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Mungu akiwaangamiza watu hawezi tena kurudia ile sehemu, khalas ni haramu kwa wao, maana yake khalas hamwezi tena kupatikana. Haiwezekani mtu aangamizwe kisha arudi tena, haipo. Mungu akishakukuangamiza jua ameshakuharamishia ile sehemu. Kadhalika tahrimu shahwa wal hawa, kuna mtu sengine hujiharamishia wao wenyewe kwa kutaka, hawakuharamishiwa lakini wao wenyewe. Semaje? Wa an'amun hurrimat dhuhuruha, kuna wanyama wao wenyewe walisema sisi hatuwapandi wanyama hao, hawa si wetu, lakini Mungu hakuwaharamishia. Hii Qur'ani lakini imekaeleza. Na saa ingine tahrimu nadharin, ni mtu na yeye pia saa ingine kuwa kuweka nadhiri, basi sifanyi tena hili jambo. Mfano wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoharamisha asali, wanawake jamanini, hawa wenye kuoa wake zaidi ya mmoja hawa, jueni kwenda nao. Wakipanga ile ya mpangilio, walimpangilia Mtume njama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa apenda sana asali. Sasa wale wake za Mtume walikuwa grupu mbili, grupu moja wako wanne, grupu moja wako watano. Mmoja alikuwa na Sayyidatina Aisha, mmoja alikuwa na Ummu Salama. Hawa kina Ummu Salama wana asali, kina Aisha na Hafsa hawana. Wakamwambia, wajua nyinyi, kesho Mtume akija kwako, kitu cha kwanza shika pua. Mwambie nini? Mwambie amekula kitunguu saumu. Ah, kwa nini? Kwa sababu siku hizi apenda penda sana kwenda kule kuwatembelea wale wana asali, sisi hatuna, haji kwetu. Sasa tukimwambia hivyo akijua kwamba si, asali ya wale hunuka kama saumu, hatokwenda tena. Basi kama Mtume akija kwa kwanza, nini umekula saumu? Mimi sijala saumu jamani, mimi nimekula asali. Mbona unuka saumu? Akija kwa pili, mbona kula saumu? Akija tatu, wajua sasa ile habari mtu wajua ukipita mtu wewe umejitia mafuta, ukimpita wanuka jasho. Ukampita tena mwingine wanuka jasho. Zile habari kila zikaenda watu wengi mpaka ufika wewe mwenyewe ukaanza kusema labda mafuta yale ni mafuta ya jasho.
Mbona kila mmoja ananiambia mimi nanuka jasho? Alhamdulillah. Ikabidi Mtume swalla sallam aone kama hii asali sasa imekuwa yatoa harufu ya nini? Saumu. Mtume akasema basi mi asali kwangu haramu, kula asali kwangu haram. Akajiharamisha yeye mwenyewe kutokula asali. Lakini angalieni jamanini, vipi mapenzi ya kweli? Asali ni halali. Ni wangapi katika wanaume wanafanya haramu wake zao wakawakataza wasikatazike? Angalia mapenzi. Mtume alivyowapenda wake zake mpaka akasema basi mimi kula asali kwangu ni haramu. Aya ikateremka, ya ayuhan nabii lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Kwa nini waharamisha kitu ni halali? Lakini suala, kwa nini aliharamisha? Mungu asema tabtaghi mardhata, yani aharamisha cha halali ili nana afurahi. We mke wako akwambia acha kuvuta bangi hutaki, acha kunywa pombe hutaki. Mtume acha halali kwa ajili ya kumfurahisha mkewe. Wewe waambiwa na mkeo acha haramu hutaki. Hawe kisha my darling, darling hiyo imetoa wapi? Muongo mkubwa eh? Angalia anayependa kweli kaharamisha halali kwa ajili ya kumridhisha mkewe. Wewe waambiwa haramisha haramu hutaki. Hatukuhesabu vipi? My sweetheart, my sijui wapi, my mwa, sijui my nini. Mrongo, maneno ya bure tu. Sasa hii yaitwa katika sharia taharimu nadhrin. Kadhalika kuna taharimu khatarin wa ibaha, hadharin wa ibaha. Kuna kitu kimeharamishwa kwa ajili, si kwamba ni haramu chenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma, ni haramu kuinda ukiwa umehrimia tu basi, ukimaliza fa idha halaltum fastadu. Wakati ukiwa umehrimia ufai kwenda hunting basi. Alafu kuna haramu nyingine ni kutukuza haram, lakini kwa maana ya kutukuza. Mwenyezi Mungu aliposema rabba hadhihi albaldati allati harramaha ay azamaha, ameitukuza Maka. Ndugu zangu, kumalizia, lazima tuwe na istiqama katika dini. Mwenyezi Mungu hajaharamisha jambo kwa waumini peke yake. Utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia alipowaambia mitume ya ayuha rusulu kulu minat tayyibati wa'malu salihan. Sisi tuliambiwa tule, tufanye mema, tule vizuri na tufanye mema, na mitume vile vile. Katika mambo ya ibada hakuna tofauti baina ya mtume na asokuwa mtume. Leo niwape mfano, kuna mambo hata kisisi hakuna tofauti. Daktari mkubwa, yule daktari mkubwa katika hospitali zote, kanuni alionayo ya namna ya kumdunga mgonjwa sindano na ule nasi alomaliza chuo ni hiyo hiyo, hakuna tofauti. Hakuna ati nesi akidunga sindano yuafunga macho akatia hivi au akakuweka kando akarusha. Daktari mkubwa akarusha akaja, wote sistimu yao wanafundishwa, daktari mkubwa ulimwenguni na ule mdogo ulimwenguni, aina ya kudunga sindano ni nini? Ni kanuni. Kanuni ni hii, ni hii. Kanuni ya Mwenyezi Mungu katika istiqama, hakuna tofauti baina ya mtume na baina ya walii na baina ya muhuni, wote watakiwa wote. Haramu ni haramu kwa wote na halali ni halali. Sio ule mmoja aweza kuangalia kwa jicho moja, mmoja ndo hafai. Haram kama alivyotuambia Mtume, alharamu ma haramahu Allahu ila yaumil qiyama, haramu ni haramu mpaka siku ya Kiyama na halali ni halali mpaka siku ya Kiyama. Hakuna halali kwa huyu, hakuna haramu kwa huyu. Kitu chaweza kuwa haramu kwa ajili, mathalan una ugonjwa wa sukari, tutakwambia kwako wewe kutumia haramu kwa ajili ya ugonjwa, kwa sababu Mtume asema la dharara wala dhirara, hufai kumdhuru mtu wala hufai kujidhuru wewe. Lakini kawaida kilokuwa ni haramu ni kwa sote, kilokuwa ni halali ni kwa sote. Na ndugu zangu, Wallahi hawezi mtu akalingana katika dini ya Mwenyezi Mungu na akafeli, na hawezi mtu akapondoka katika dini, yani akaenda kinyume akajifanyia atakalo na akafaulu. Haijatokea, hajatokea kufaulu kwa Mwenyezi Mungu mtu ambaye yuenda atakavyo yeye, na haijatokea kwa Mwenyezi Mungu mtu akafeli na yeye aenda atakavyo Mungu. Shani ni anayemwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa. Sawa kukiwa maisha yamekuwa mazuri, sawa maisha hakuwa mazuri, lakini yule ambayo saatan fasaa lazima ataishi na yeye atapata tabu saatan fasaa. Kwa hiyo tusiangalie hapa duniani umekosa nini, jipime akhera utakosa nini. Acha ili upate, na henda Mwenyezi Mungu akakupa kwa ajili ya kukukosesha, na henda Mwenyezi Mungu akakukosesha kwa ajili ya kukupa. Sijui mmenifahamu hapa ibara. Mungu aweza kukosesha utajiri hapa kwa ajili hata kukupa radhi zake na kukufanyia hisabu nyepesi. Naweza kukupa utajiri hapa ili akufanyie ugumu katika hisabu. Sasa mwenye akili ni yule anayetafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na asokuwa na akili ni yule wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha, ni yule anayefuata vile atakavyo yeye, bima tafaka kaifa tafaka. Kwa hiyo kila mmoja tujiangalie, tutaishi kwa hali gani? Vipi tutaepuka haramu? Vipi tutaishika halali? Haramu hata ikiwa namna gani tusiipe nafasi, isiwe na nafasi kwenye biashara zetu, isiwe na nafasi kwenye miamala yetu, isiwe na nafasi katika kila jambo letu. Nachukua hii kaida nikumalizie, kisha zina dakika kidogo zilobakia, kama kuna swala tumruhusu. Chukua hii kaida. Kuna kaida yasema, man akala bibatilin jaa bihaqqin. Shika vizuri, man akala bibatilin jaa bihaqqin, anayekula kwa batili atashikwa na njaa kwa haki. Haki lillahi. Kivipi? Unaponyanyasa, unapodhulumu kwa batili, ukala kwa si haki yako, Mungu anakuja kukutesa ukakaa na njaa kwa haki yako wewe. Ni wangapi wananunua vyakula vizuri na wao wenyewe haruhusiwi kula? Sijasema kila anayekatazwa kula sukari, kula skirimu ndiye lakini wewe mwenyewe jipime, badili insanu ala nafsihi. Wewe mwenyewe utawaletea nyumbani, shamba, mke wangu wewe, hawa mafuta mazuri lakini ukinipikia miwali usiatie. Ha, sasa mazuri mbona sikutilie? Hayakufai. Ah, hii nyama imenona ina mafuta mafuta, lakini mimi usinipikie. Sasa wewe tukupikie nini? Wewe upikiwe wali na dagaa. Wewe waleta vyakula vizuri nyumbani lakini wewe hufai kuvila. Wanao bangu tilie sukari. Unipende wewe nataka nife. Bani kupe maziwa. Mimi nina kodosto. Si chai lazima kavu, si uita mai ya mkoko. Yaani wewe vyakula vyako ni vile vyakula mpaka ule tosti. Kila siku agizia mtu kutoka. Kuna mtu anakuja kutoka Pemba, sijui nilete bufulo kavu kavu zile bufulo ukizitafuna mpaka ufikirie mara tatu tatu, ngumu, uzitie kwenye chai zilainike. Nini hizi zingine hazikufai. Nini? Man akala bibatili. Wallahi kuna watu wawajazia watoto wao kila aina ya chokoleti, kila aina matunda, lakini wao wenyewe hawayafai. Sijasema kila aliyokuwa na tabia hii ndiye huyo, lakini hii kaida Mungu ameshaiweka. Lazima atakaye kula haki ya watu kwa batil, Mungu humpa njaa kwa haki. Yani kihaki ni vipi? Ushamuona mtu wewe akalalamika njaa na ana hela mfukoni? Ni kwamba analalamika kwamba hana chochote, bwana nasikia njaa na sina chochote. Lakini utalalamika wewe wasikia njaa na pesa unayo? Iko hiyo? Hakuna. Hata bakhili atanunua cha rahisi, utayari anunue cha jana, lakini atanunua. Ile njaa ikimshika ule bakhili itabidi atoe, ingawa atasikitika sana, atalia mwanzo huku azitoa zile pesa. Hadha firaku baini wa bainak, tena akizitoa haziangalii, maana kutoa. Na bakhili walipokuwa mahodari, anaweza kuweka noti ya 10,000, chini yake ya ngapi? 5,000, chini yake 2,000, chini yake wallahi zimechanganyika changanyika. Ukitaka 1,000 akaitoa katikati bila kushika, ile akishika tu anajua 1,000 na akaitoa na hakosei.
Mabakhili mahodari. Lakini sasa huyu bakhili wakati njaa imemshika atatoa, hata kama kununua, mwambie bana, nunua mikate, nunua mkate, baya mikate ya jana, nunua, muhimu tumbo tu tusife, lakini hatokaa na njaa. Lakini huyu anayeteswa na Mungu alokula mali kwa batil, Mungu humjalia ana chakula anacho, lakini kula hawezi. Hichi hakimfai, hichi hakimfai. Nyi mwajua Uingereza kuna bilionia alikuwa ana pesa, akitaka kwenda ana geti karibu 5 mpaka afikie pesa zake, zina kodi, kisha simu amekatisha mawasiliano ili mtu asiweze kuwasiliana, lao akiingia kule asiweze kuwasiliana na nje, na ukiingia ile milango inajifunga. Akaingia, Mungu akamjalia, akasahau ile kodi, sahau kodi ya kufungua milango, akakaa pesa tele, watu hawampati kwa mawasiliano, watu hawamjui yuko wapi. Mwisho akajiuma kidole, akajiuma kwa nguvu, akaandika ukutani, tajiri mkubwa yuwafa na njaa. Pesa zote anazoea, ama paundi sijui manini manini, anazoea. Yuko chumba dhahabu zimejaa, diamond zimejaa, lakini hana chakula. Akaandika, tajiri mkubwa ulimwenguni leo afa na njaa. Baada ya siku 3 kuvunjwa, inaonekana. Subhanallah, angalia Mungu. Hana chakula ambao hawezi kukinunua, lakini Mungu amkwambia utakufa huko huko na njaa, utakufa juu ya senti zako wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, ogopa kumdhulumu mwenzako. Ujue ukila chochote kwa batil, Mungu atakupa, atakutesa na njaa kwa haki lillahi. Hicho tamani hakikufai, hicho tamani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Na washukuru sana watu wa msikiti Jibril kwa kuitikia mwito. Mwenyezi Mungu atawabarikia na nyinyi nyote mlokuja, Mwenyezi Mungu na nyinyi atawapa mazuri inshallah, hapa duniani na kesho akhira. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya, waliokuwa safarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama, waliokuwa hospitali Mwenyezi Mungu awape afya, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil.